Ni mchezaji yupi ambaye huwa anapenda sana utani, hata kama ni kwenye vikao vya serious, yeye anapandikiza kautani kidogo?
YAHAYA ZAID. YAHAYA ZAID. Njoo kwa mara moja. Njoo kwa mara moja. Umesema fanyaje?
Nafurahi wewe.
Unafurahi, unaona? Huyu bwana ndo anaongoza kwa utani. Huyu anapenda utani huyu. Huyu anabasa umefurahi. Ndio anasema umefurahi. Ndio moja mambo yake.
Mwenyewe sasa mwenyewe mboja mtaja mhusika mwenyewe ambaye akiulizwaga vipi unazungumziaje kuhusu mechi umefurahishwa haja? Ah, tumefurahi, tumefurahi.
Nani wewe Zaid?
Yaniki mwenyewe hapendi hivyo. Sema namzingua tu.
Sawa, Yannick. YAHAYA ZAID, tuambie kuhusu Zaka kwa sababu tumezungumza na baadhi ya wachezaji wamesema kwamba Zaka ni mtu ambaye anapenda utani. Tumemuuliza Zaka mchezaji yupi anayependa utani, amekutaja wewe.
Ni kweli wachosema wachezaji. Tupo naye hapa braza wetu, mjomba yetu.
Fundi.
Tuweke sijui sasa nime kwenye kundi gani lakini
Mjomba naye ni mama.
si ndio maana namuita mjomba.
Umeona utani wake sasa? Sasa huyo ndo yaya.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaishi naye vizuri bwana, tunapenda na zaidi tunavyoishi, hana tabu na watu. Ni jambo zuri kwa kweli, tunafurahi kuwa naye, tunafurahi sana. Sana.
Kifaransa kimekukaa.
Nacho napata.
Nasikia unawafundisha sana wachezaji Kiswahili.
Najitahidi kuwafundisha maneno mazuri yenye kujenga taifa.
Maneno mazuri.
Yenye kujenga taifa.
Babu zako umecheka. Maneno mazuri umecheka.
Kwa sababu kama yule dokta yupo wapi yule?
Anafundisha maneno mazuri. Ngoja Lomulo kaondoka, hayupo hapa.
Lomolo. Yule anajua vizuri sasa hivi kwa sababu unamfundisha vizuri mambo poa, yani salamu anazijua vizuri, majina ya watu, na yeye mwenyewe pia kuna jina amejipa. Kama mtapata time ya kumuuliza atawaambia jina lake, kwa hiyo ni vizuri pia.
Sawa, mbona Zaka amecheka ulivyosema maneno mazuri? Au hana imani?
Nice.
Ngoja nikwambie kwa nini nimecheka. Kuna wachezaji kwenye mechi wakiwa, kuna wakati wanachukua mpira wanambia cheza, tucheze, tucheze. Unafahamu eh? Sasa wale makocha wageni hiyo tucheze ni nini? Wanaisikia sikia kila siku. Sasa kuna siku moja kocha anauliza, what is this cheza? Cheza. What is this cheza? Unafahamu eh? Kwa hiyo hilo neno kasahau kuambia. Wakati wanalitumia sana, yeye hawaambii. Unajua anawafundisha vitu vingine afu hiyo hawaambii, hawafundishi. Unafahamu eh? Ndio kama ndio maana nimecheka sasa nimekumbuka hiyo.
Yahya, nina maswali mawili kwako kama mchezaji wa Azam FC. Mnakwenda kucheza mechi mbili zinazofuatana katika mwezi huu Septemba dhidi ya KMC, lakini baada ya hapo dhidi ya Simba.
Kwanza kuna mechi ya Coastal tatu zipo.
Mechi tatu, yes. Amenikumbusha babu Zaka, mechi tatu. Coastal Union, Azam FC dhidi ya KMC pamoja na Simba Sports Club. Maandalizi yako kama mchezaji kwanza yapoje kuelekea katika mechi hizo?
Mimi hapa sipo kwenye nini tuseme kwenye kikosi, si ndio, kuelekea hizo mechi kwa sababu nipo kwenye kujiuguza bado. Ya, kwa mpaka nitakapokaa saa basi inshallah jibu swali hilo na maana nitalijibu. Kwa sababu leo siwezi nikakwambia naelekea kwa sababu sipo kwenye kikosi, kwenye mechi hizo zote zilizokuwepo za kombe.
Sawa, mashabiki zako sasa watarajia labda kukuona lini kwa mujibu wa ripoti ya daktari, labda watarajia kukuona?
Inshallah nahisi baada kama wiki kadhaa, mwezi mmoja, si ndio?
Oktoba hii nusu ya pili ya Oktoba tunaweza kumuona. Kuanzia nusu ya pili kuendelea huko mbele.
Yaani naweza nikarudi sasa kuniona, ina maana ni mapendekezo ya mwalimu. Sasa yeye sasa akiona kwamba naweza kuwa anafaa kumtumia kwenye mechi, ina maana wataniona mashabiki. Nikiwa pia bado sipo tayari, ni kocha yeye mwenyewe ndo anayeamua. Kwa hiyo tuombeane vizuri, nirudi salama. Tumuombee pia mwalimu naye awe na moyo wa kunipa kiwanja nicheze.
Sawa. Unapendelea kuwa central attacking midfielder kwa maana kiungo mshambuliaji au kiungo wa ulinzi?
Napenda kiungo wa ulinzi sasa hivi kutokana na tuseme, unajua sio kuzoea, unajua hata ukila kuna ile saizi hapa tuseme umekula kitu chenye sukari kika bado kipo mdomoni, alafu mtu akaja akakuuliza hapa unapendelea ndimu au labda ni lazima utajibu kile ambacho kipo, ladha ipo bado kwenye mdomo. Kwa hiyo ladha bado ninayo hiyo ya kutaka kuendelea kuwa kiungo mkabaji. Sasa kama labda itatokea nitabadilishwa, ndio maana nasema ni kocha mwenyewe. Naweza naye akaniangalia akaona labda unaweza nikamtumia labda sio kwenye ukabaji tena kwenye ushambuliaji. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe mwalimu.
Kuassist au kufunga?
Mimi napenda sana kuassist. Yaani nikiassist nasikia raha kuliko hata nikifunga. Yeah.
Goli la kisigino au la tiktak?
Tikitaka. Acrobatic ile unajua inakuwa ni nzuri sana.
Au hatuzioni hizo?
Sasa mimi nipo kwenye nini huku kukaba. Umeona hata msimu ulisha si nimefunga au labda nimetoa assist, sijatoa chochote. Mimi nipo kwenye kutengeneza, kumpa yule ambaye anatakiwa kwenda kufanyaje, kuassist. Kwa hiyo ina maana kama ikiwa kazi mbaya ikianzia kwangu, ina maana kwa juu pia itakuwa mbaya. Kwa hiyo mimi najitahidi kuwarahisishia wale kwa juu yangu ili waweze kuwarahisishia wengine waweze kufunga.
Sawa, ni mchezaji upi ambaye huwa unaenjoy sana kucheza naye? Unamtuma unavyotaka, lakini pia akikupa pasi au ukimpa pasi unaenjoy.
Bana, kwa sasa hivi waliopo au hata walioondoka?
Kuanzia msimu uliopita na huu.
Kuanzia msimu uliopita, bana, wengi, kwa sababu unajua wachezaji wengi, yani kama msimu ulioisha da bana, ilikuwa yani ukinyanyua macho ukimuona tunajua kipeleka hii imeenda sehemu salama. Yani ni wengi sana, yani waliokuwa nje na waliokuwa ndani, yani una enjoy yani yoyote, lakini haswa haswa alikuwaga bana Kipre. Kipre bana. Kipre unajua kimpa mpira. La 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 la. Unajua bana huyu kuna kitu anakifanya. Ya uhakika. Lakini ukiendelea Kipre kuna Faisali, unapata kabisa control ya maana kabisa. Faisali mchezaji mzuri. Wengi yani mbele kwa kina Sila nani. Kipindi hapo yani ni wengi. Kwa hiyo wengi wachezaji.
Ni kitu gani ambacho Yahya Zaid hakipendi sana akiwa uwanjani?
Sipendi kugombana na watu. Yani sipendi nikwambie wewe kitu alafu tugombana. So usifanye. Yani kuswala siwezi nikakwambia fanya hivi. Kuna ile kukumbushana. So unajua sisi binadamu sometimes mnakosea uwanjani. Sababu mimi ninapokosea ukija ukiniambia, mi kawaida yangu sijai kutaka kugombana na wewe. Kwa hiyo ukiniambia mimi nakuitikia sawa, mnaisha. Ila sasa nije sasa nikwambie wewe sasa ukatae. Ni kwa maana kwamba mimi nimekuja kukwambia tu kitu kizuri bana, labda tucheze. Upaniki hapo tuna pale tunagombana. Mimi sipendi hivyo. Kwa nini mimi uniambie mimi nikikwambia wewe ukatae? Kwa hivyo mimi waga sipendi uwanjani.
Na kitu gani ambacho huwa unakipenda ndani ya dakika 90?
Kwenye mpira ndani, mimi napenda tupate matokeo. Napenda tucheze vizuri, tupate matokeo. Yeah.
Baada ya mechi huwa kuna comments za mashabiki either mtandaoni au wanahojiwa au wanaandika kwenye peji za Instagram, Facebook huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni comment ipi ambayo huwa unafuatilia kwanza comment?
Hapana. Mimi sifuatilii sana kwa sababu unajua so comment peke yake samani, so comment peke yake. Hata maneno. Ina maana siwezi nikampangia mtu namna ya kuongea au labda bwana usiseme hivyo, labda usicomment hivi kwenye picha yangu. Simwekei mtu bando. Sijawahi simnunulia mtu simu, simpi pesa. Kwa hayo ni maamuzi yake mwenyewe, wakicomment wasipo comment, ikitokea nimesoma haya, ikitokea sijasoma, lakini mara nyingi waga sitakai kujishughulisha na hicho kitu kwa sababu najua kila mtu ana namna, ana maneno yake ya kuongea, mwingine ataongea maneno ya kalaa, tutaharibiana siku. Kwa hiyo waga sitakagi masuala hayo.
Sawa, ni mchezaji upi ambaye anapenda utani sana hata kwenye issue za serious?
Wengi hao Bajana. Yule kijana wangu yule ndondocha sana. Kuna Nado, Idi Nado ya. Yaani ni watu ambao wana makuzi makuzi. Ya Faisali ndo chizi kabisa yani.
Wamemtaja wengi.
Faisali chizi. Faisali hapana.
Ni mchezaji upi ambaye huwa yuko serious sana mpaka mnamuita kiranja?
Dofu yuko serious, yes. Na anapendeza kwa kiranja. Sababu yuko very serious. Kija kwenye swala la serious yuko very serious.
Hata kwenye vitu vya utani.
Simuonagi mara nyingi kutania na watu, lakini mimi huwa namtania. Mimi bwana ni mtu ambaye anapenda utani sana.
Mind wala nini?
Hawezi kumind kwa sababu pia hata si unajua ni utani ambao una mipaka, na maana siwezi nikaja nikamletea miusho ambayo hata mimi mwenyewe nitajisikia vibaya. Lakini kwenye kumtania namtania sana tu. Ya, japo yuko serious unajua. Yaani yeye sio mara nyingi sana kwamba atakuja Tanzania. Yaani atakuwa ananieyusha, lakini mimi huwa namtania mara nyingi sana. Yeah.
Mechi ipi ambayo Yahya Zaid anaikumbuka zaidi kwenye historia yake ya soka?
Mechi nyingi nyingi kwa sababu kuna ya Simba ile tumetoka 2-2, kija ya Yanga ile tumewafunga hapa 2-1. Ya, kuna mechi moja hivi hiyo nayo sitoisahau, si ile inaanza ligi msimu 2010 na ngapi ile 17 18 ile. Nilikuwa sijafunga mechi nyingi, afu kocha ndo alikuwa ameniamini kweli kweli, na kwa mechi mpaka naelekea kumaliza raundi ya kwanza sijafunga, ila nasaidia mbele na assist, sijui kusaidia ile unajua, lakini Kilichobakia nini? Kufunga. Kwa nikaja kufunga hapa, mechi ilikuwa dakika ya 90, yani ndo za nyongeza. Bao shanyooshwa. Timu yote ishakata tamaa kwamba tushapoteza mechi na Ruvu Shooting, kwamba hii mechi isha draw. Kipa alikuwa zake ile kule akapiga ya Balola, akapiga mpira mrefu pale ndani pale alikuwa Gray kapteni kipindi hicho, akaunyoa ndo kanikuta mimi hapa kwa nivotani peleka goli. Alafu dakika za mwisho kwa wani watu zile vibe bana, natamani nivue jezi.
Sawa, mchezaji yupi ambaye unamtazama kama kioo kwenye ligi yetu ya NBC? Unajifunza kwake au unafuatisha anavyofanya
Bana, mimi najiona mimi ni mimi tu. Yani ile nje ya Tanzania.
nje ya Tanzania?
Yaani mimi bwana sio mzuri kufuatilia kusema eti ni mwige mtu fulani nicheze kama mtu fulani. Mimi nikiamka nitakachocheza, mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo kudra yangu kanijalia siku hiyo, basi nacheza hivyo hivyo.
Mchezaji ambaye amekuinspire mpaka ukawa mchezaji wa mpira kipindi uko mdogo sasa,
Pindi niko mdogo.
ulikuwa unamtazama nani?
Mimi Steven Gerrard.
Liverpool.
Yeah, mimi ni shabiki wa Liverpool. Yeah, Steven Gerrard sana kwa sababu nilikuwa napenda vile anavyocheza, unamuona mtu uwanjani yani ile yani ile akifunga zile emotion zile ashangilia nini, yeah.
Ndio amekuinspire sana.
Kwa napenda sana vile anavyocheza, lakini nikija kwenye nini, mimi mwenyewe toka mdogo napenda sana mpira. Kwa naweza kusema pia imechangia hivyo pelekea hiyo.
Ukiambiwa umwite mchezaji mmoja wa Azam ambaye unamudu alafu pia ni mshikaji wako, kati yao wanaonekana, utamwita nani?
Mtasingwa namudu mwanangu.
Mtasingwa ambaye yuko serious.
Mimi namudu na usiriasi wake ule. Asumbui tu. Nimuite.
Yuko busy anafanya interview.
Sasa ndio maana nakwambia nataka kuonyesha kama namudu pale pale namtoa hadi namuita.
Msamehe.
Haya tu.
Bana Yahya Zaid, labda kuna swali gani ambalo huu unatamani waulize waandishi wa habari lakini wao siku zote wamekuwa wakikuuliza wewe?
Unataka kunigombanisha? Usinigombanishe na waandishi wengine. Yaani ni kwa nini ni mechi mfano Simba na Azam au Yanga na Azam, wote mnakimbiliaga upande mmoja wa mnaaminiki kwamba ndo yani Simba atafunga au Yanga ndo atatufunga tu peke yake, ama yani kwamba ikiwa Yanga anashambulia upande huu basi waandishi wote mtakuja huku.
Kwa maana kwenye kupiga picha. Na ikiwa Azam anashambulia upande huu,
Azam anashambulia upande huu anakuwepo Kadolito tu peke yake. Sijui unanielewa? Wengine wote unaweza kutaandisha hata siku hiyo kuna andishi hata 100. Wote 100 wako huku.
alafu kado peke.
Kule Kado yuko peke yake ambapo kule anashambulia Azam. Na ikigeuka kipindi cha pili wanafanya nao wanabadilishana. Tunasema nao wanacheza mechi na Kado sasa. Kado anakuja huku, 100 wote wanaenda upande wa kule. Sasa sijui hadi kwa nini.
Sasa hiyo ni changamoto tunaichukua.
Sababu sasa ndio maana nikauliza ili mnijibu. Yaani inakuwa ni nini yani? Kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa jibu ni gumu, hapo inabidi nichukue kama changamoto.
Kwamba mtairekebisha.
Hiyo ni changamoto tutaifanyia kazi.
Msifanyie kazi. Mimi nimewauliza, ni sio kwamba mfanye kazi mbadilishe hapa na endelee ni utaratibu mzuri. Ila tu nimewauliza kujua tu.
Huwa unafurahi.
Nafurahi nikiona hivyo nafurahi. Najua kwa Kado tunapata picha za uhakika, huku najua tuwezi kupata kwa sababu mmeshatutenga. Sema sawa, hamna shida.
Bwana kwani kuna
Hamna shido. Hamna shido, hamna shido.
Bwana Yahya Zaid, mimi nikutakia kila laheri katika mechi zijazo, lakini pia katika msimu.
Nashukuru sana, na mimi pia niseme tumefurahi kwa niaba ya wachezaji, tumefurahi sana kwa sababu hichi kitu na maana hakijawahi kutokea, hii ndio first time. Ni nzuri kwa sababu pia mnaweza kujua na kusikia maoni ya kila mchezaji. Ni nzuri, imekaa vizuri, niwapongeze kwenye hili na tumefurahi pia ujio wenu. Tunasema tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tena. Mkijisikia karibuni, mjisikie mpo nyumbani, njoeni, tunawapokea muda wote kwa interview.
Shukrani sana.
Asante sana.